Mfano mmoja tu katika maneno ambayo kwamba wao hukariri katika vitabu vao, wawauliza Waislamu, nyinyi mwasema katika Qur'ani kumetajwa kila kitu, katika Qur'ani kumetajwa kila kitu, na ndio Waislamu wanavyosema, wasema kuwa kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala hakikuacha kitu. Maisha yako katika Qur'ani, biashara yako katika Qur'ani, ukitaka kuoa ndoa iwe mzuri iko katika Qur'ani. Yani kwa Qur'ani imeleta kila mfumo. Wakasema basi yatakana Qur'ani pia itaje vitu vya kisasa ambavyo kwamba vitakuja. Wakawaunda maswali ya kutaka kuwapoteza Waislamu. Katika maswali yao wakawauliza, je, ndege imetajwa katika Qur'ani? Ala sabili al-mathal, Muislamu wainuka watoa khutba wasema bana, Qur'ani imetaja kila kitu. Mustashriq asimama kuuliza, je, ndege hii ya kusafiria imetajwa katika Qur'ani? Wanazuoni wasimama waambia, naam, ndege imetajwa. Imetajwa wapi? Waambia soma katika aya, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum, hakuna kinachotambaa katika ardhi wala kinachoruka katika anga, wala ta'irin yatiru bijanahaihi. Ta'ir ni ndege huwa kawaida, na sisi tufahamu kuwa ndege wa kawaida yaruka na mbawa mbili, lakini Mwenyezi Mungu asema yatiru bijanahaihi, aruka kwa mbawa mbili. Kwa nini Mola amtaje ndege ambaye kwamba tufahamu kuwa aruka kwa mbawa mbili, kisha mbele aseme ndege ambaye aruka kwa mbawa mbili? Mwanazuoni wa Kiislamu akasema mpaka Mola kusema hakuna kinachotambaa katika ardhi wala ndege, mnyama ndege ambaye kwamba aruka kwa mbawa mbili. Maana yake amaanisha nyinyi mwajua kuwa ndege aruka kwa mbawa mbili, kutakuja ndege ambaye kwamba hairuki kwa mbawa mbili. Kutakuja ndege hii ndege, lakini itakuwa hairuki kwa mbawa mbili. Ndege gani? Ndege hii ya mashini. Mwanachuoni asema ndio maana baada ya aya hii Mwenyezi Mungu akasema ma farratna fil kitabi min shay, katika Qur'ani hatujaacha kitu. Maana hata hii ndege ya mashini pia imetajwa.
Cheza na watu mle mnakaa hamtaki kusoma, alafu nyie ndio mmesoma sana, ndio ufahamu wenu, riziki yenu kubwa sana.
Hasa hao mustashrik.
Zungumza ujinga. Nani alikutangulia? Lugha ambayo itakiwa ijaliwe au ifanywe ndio marejeo ni ile lugha ya Kiarabu mutadawila wakati wa nini? Wa tanzil. Tuletee salafi mmoja alozungumza, tuletee sahaba mmoja au tabi'i mmoja. Kama baisha watu kujifanya mmesoma soma lugha sana, mwadanganya watu, muendelee na mambo yenu ya kuwatapeli watu, watapeli watu, watapeli watu.